Ndugu zangu na wageni waalikwa, wakati nikielekea kuhitimisha, naomba nitoe nasaha kidogo kwa wasanii wetu nchini. Kwanza tutambue kwamba taifa letu limejengwa kwa misingi ya maadili yanayozingatia utamaduni, mila na desturi zetu. Ipo mipaka ambayo hatuwezi kuivuka, na tukiyazingatia maadili hayo tutaifanya sanaa yetu iheshimike zaidi. Furaha yangu ni kwamba nyimbo kadhaa zimeimbwa hapa leo na wanamuziki wa hip hop, lakini sikusikia yale yanayonichukiza moyoni. Nimesikia tu Kilimanjaro, natamani niwe kama Kilimanjaro, nisimame kama Kilimanjaro. Huyo binti wa miaka 18 anatukumbusha jamii tufanye nini. Na ni matumaini yangu kwamba hip hop haina yale maneno ambayo unayasikia kwenye nyimbo nyingine, huwezi kusikiliza kukiwa na watoto, na hata ukiwa peke yako unajiuliza, Mungu wangu hichi nini tena? Kwa hiyo niombe sana BASATA, Wizara BASATA na taasisi nyingine, msimamie maadili ya Kitanzania. Tunaweza ili kuvutia watu kuiga vionjo vya nje, lakini tusivuke mipaka. Mengine yanavuka mipaka. Unasikiliza nyimbo kisha unajiuliza what? Hivi kasema nini? Na kama mnavyojua vitoto vyangu, mimi vijukuu vyangu, wimbo ukitoka leo siku mbili ya tatu unavisikia vinaimba. Sasa zile zenye maneno yale makubwa makubwa, unabakia kumwambia we vipi, na kesha sikiliza. Ameshasikiliza, ameshasikia. Kwa hiyo naomba tusimamie maadili yetu. Ndugu zangu, si nia yangu kuingilia masuala haya, lakini ni wasii ndugu zangu wasanii, muyaone haya nyinyi wenyewe kabla serikali haijaingia huko. Naomba msimamiane, muambizane, wanao rapu warapu kukataza wengine kufanya hayo, wanaoimba tarabu nao waimbe kukataza wengine kufanya hayo, lakini hata wote muimbane tu kukataza hayo, ili tujenge misingi ile. Tunaweza tukawa na muziki mzuri sana bila kuwa na hayo maneno au bila kuwa na hayo mavazi. Kwa hiyo niombe sana msimamiane, tulinde mila, silka na tamaduni zetu. Sambamba na hili, ni waase wasanii kupendana, kushirikiana na kusaidiana. Mmekuwa mna vita vingi sana baina yenu wenyewe, kati yenu, wanamuziki wa makundi mbalimbali. Hili si jambo jema. Lengo letu viongozi wenu ni kuliunganisha taifa. Mnapogombana watu wa sekta moja, taifa halitaungana. Na kwa kiasi kikubwa wasanii mna mchango mkubwa kwenye kuliunganisha taifa. Kwa hiyo naomba muungane, mshikane, msaidiane ili tuweze kuliunganisha vyema taifa. Niseme acheni kuparurana. Acheni kuparurana. Pulizaneni, pendaneni, acheni kuparurana. Kila mtu ana kipaji chake alichojaliwa na Mungu. Kila mtu aoneshe kipaji chake jinsi Mungu alivyomjalia, na kila mtu awe na njia yake ya kufikia kule ambako anataka kufika, kama alivyofanya Joseph hapa. Mimi sijasikia Joseph kaparurana na mtu. Na kama kaparurana kwenye mambo mengine, lakini sio muziki. Na ukimparura atakurapia, atakufokea, yawe yamekwisha. Kwa hiyo pendaneni wanamuziki. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nimshukuru tena na kumpongeza Joseph kwa kuandaa shughuli hii iliyonipa jukwaa la kusema haya ambayo nimeyasema, mambo yanayowahusu wasanii na wanamuziki. Vile vile nimtakie heri na baraka nyingi zaidi yeye pamoja na sanaa ya muziki nchini. Na nitamke rasmi kwamba tamasha hili nimelizindua, lakini pia niko tayari sasa kuzindua kile kitabu kinachoitwa Muziki na Maisha, From the Streets to the Parliament. Lakini kwambie Joseph, haya sio yako peke yako. Nimebahatika kuona interview za wanamuziki wengine. Nilikuwa namsikia huyu nani, Diamond, alikuwa anahojiwa, Anasema mara ya mwanzo na kwenda kurekodi wimbo wangu, nimeuza kidani cha dhahabu cha mamangu. Hatuna pesa, mamangu kanipa kidani hiki kauze, nimepata kurekodi. Nikamsikiliza Barnaba Boy, na yeye mapito ni hayo hayo. Ukiwasikiliza na wengine mapito ni hayo hayo. Lakini sio wanamuziki pekee, hata sisi wanasiasa tunaanza na humble beginning. Kwenye safari huko ndio tunafikia hatua mnazoona tumefikia, lakini kila mmoja anaanza maisha kule. Kwa hiyo mimi nimependa sana ulivyoamua kueleza ya kwako, labda hili litawatia moyo wengine, na wenyewe wasijihisi wanyonge, kwamba ulikoanzia wewe na leo umefika ndiko wengine wameanza na watafika pia safari zao. Kwa hiyo niko tayari sasa kuzindua kitabu hicho. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Okay.
Hayo sio makofi wakati namkaribisha Mheshimiwa Rais katika eneo la kati hapa. Karibu sana.
Yes.
Sugu, karibu nawe katikati hapa, meza kuu.
Nikisogea naomba Mheshimiwa Mwambowe muwe na mimi hapa.
Excellent, makofi zaidi.
Karibuni hapa.
Super kabisa. Karibu mbele Sugu. Na shughuli hii ni yako haswa. Kwa hiyo waheshimiwa mabibi na mabwana, naomba tupige makofi mengi sana ikiwa Mheshimiwa Rais anamkabidhi Sugu tuzo maalum na zawadi maalum. Makofi tafadhali, siasikii makofi ndani ya ukumbi huu. Makofi mengi sana. Hongera sana Sugu. Asante sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sugu, hiyo weka sehemu ya thamani sana ndani ya nyumba yako. Naomba mke wako aje hapa mbele tafadhali akushikie hiyo mkononi. Karibu sana. Si ndio mambo haya ambayo tunayataka? Baba na mama, si ndio? Hakuna kuraruana, eh? Haya, leo mtapulizana vizuri sana na hakika. Vema kabisa. Kaa hapo hapo mama, usiende mbali. Na wale ambao wana kitabu kile ambacho tunakizindua, naomba tukilete mbele hivi sasa na mkasi huo hapo. Mheshimiwa Rais, tungehesabu 1 mpaka 30, lakini itachukua muda mrefu sana. Itoshe kusema kwamba tepe hizo zinakatwa kwa makofi yetu. 1. Vitabu ndio hivyo. Mheshimiwa Rais, ukivigawa hivyo miongoni mwa wakuu ambao wamesimama kushoto na kulia kwako. Waheshimiwa mawaziri na Mchengerwa, tafadhali kaka, huwezi kukosa hii picha tafadhali, na haswa hiki kitabu kitakuhusu haswa. Anataka kuomba kuimba. So unafahamu tukimpa drums pale mheshimiwa anaondoka nazo. Lady JD, naomba ujiandae na wimbo wako maalum. Mheshimiwa Rais, wimbo wetu ambao utaruhusu uelekee kwenye shughuli zako, tunaomba kama hutajali utupe dakika 3. Huwa ni kawaida dakika 3. Very special kwa ajili yako.